Hapa au ni kule Mto wa Mbu?
Hapa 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 hapa.
Hapa hapa. Mhm.
Nishai kuibiwa, kulikuwa na mlinzi, wakaja watu wakabomoa huu mlango,
Mhm.
wakaingia ndani wakachukua vitu na bosi hakuwepo.
Mhm.
Sasa nitatatuaje? Mimi nitabidi nifikishe taarifa kwenye ngazi ya juu, ila kwa vitu vingine vidogo vidogo mimi haviwezi kunishinda.
Mhm. Eh, haviwezi vikakushinda.
Ila kwa swala la wizi mimi siwezi kulitatua, kwa sababu najua vitu vimepotea hivyo.
Sasa ulivyopeleka hiyo taarifa tuseme kwa mtu, yeye alichukua hatua gani au alipeleka ngazi za juu labda polisi, alifanya hivyo au
Yaani kwamba kipindi hicho bosi hakuwepo, alikuwa mbali sana,
alikuwa mbali kwamba bosi na yeye sio wa hapa?
ni wa hapa, lakini yeye ana mitikasi nyingine, anafanya biashara nyingine.
Eh? Ah, sawa sawa, nishakuelewa.
Kwa hiyo nilipomtafuta, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi watu wengine, tulikuwa watatu, yule mlinzi na mchana tulikuwa wawili.
Ah, mkoa wa tatu.
Sasa yule mwenzangu akasema ngoja niende polisi nikachukue arabi na tukitafuta vitu vyetu.
Mhm. Vitu vyo. Mhm.
Sasa kwenye harakati za kwenda kuchukua RB polisi, sijajua kama alienda, kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa bado mgeni, sijazoea kazi.
Mm. Mm. Bado mgeni. Mhm.
Kwa hiyo mimi sikujua kama ameenda kuchukua RB, wala sikutaka kumhoji mara mbili mbili.
Arabi.
Bosi alipofika kaangalia vitu vyake vilivyoibiwa ni thamani ya bei gani, ndio akachukua wale wengine waliokuwepo, huyo mlinzi akakatwa mshahara wake.
Mm. Ah. Kwa alikatwa mshahara ndo akareplace hivyo vitu vilivyoibiwa
Viliibiwa vingi, akataka kumkata hela nyingi. Na mimi bosi wangu anaweza akakata hata laki kwa sababu ya usumbufu.
Ah, aha.
Lakini hawezi kukata hela nyingi sana kwamba ukate mfano kama kwa sababu vilipotea vitu kama milioni 2 na zaidi. Kwa hiyo hawezi kumkata hela yote, alimkata kidogo.
Ah, sawa. Kwa hii sehemu ambayo mnafanyia kazi, nimezunguka zunguka hapo kidogo, nimeona sehemu tofauti tofauti. Labda unaweza ukatuelezea kidogo, labda ni shughuli gani zinafanyika sana sana hapa hivi? Ndio,
Kwa hapa kwangu binafsi mimi shughuli ninayofanya mimi ni kuuza furniture, nafanya biashara ya vinyago, nafanya biashara ya maua, maana miche miche, ndio ninayofanya biashara zote hizo.
ndio, ndio. Aha. Ah, nimeona kuna watu wanachora kule, anachora mwingine anatengeneza nini sijui ile tuseme sijui ni meza, ile ni meza.
Ile ni meza.
Sasa kwa mfano mtu yule anatengeneza meza anachukua muda gani mpaka kuikamilisha? Yani ana kila kitu, sasa anachukua muda gani kuikamilisha kile kitu?
Ile meza umeona pale imeshaisha process ile.
Eh,
Yaani pale mpaka jioni inakuwa meza imeshaisha. Yaani inachukua siku moja.
na kwa siku anatengeneza meza ngapi?
Kwa siku inaweza ikawa hiyo hiyo moja kwa sababu ya matilio. Labda ingekuwa matilio yameungwa kila kitu, meza na nini, aje yeye kuanza kusuka tu, angekuwa anasuka mbili na zaidi.
Na je, mnatengeneza kwa oda au ni ile tu mnatengeneza mnasema mteja atakuja kununua?
Kuna vitu viwili, mteja akitaka kwa oda anatengenezewa, lakini pia sisi pia tunatengeneza vitu vyetu ambavyo vinakaa workshop, na ndio maana umeona pale kuna sehemu bado haijaisha kukarabati.
Aha. Eh, nisha.
Kuna vitu vingi vimetengenezwa, nyinyi wenyewe hamjaviona hapo pale. Vipo vingi sana havijashuka huko.
Sawa, utatuonyesha but tukitoka hapo hivi utatuzungusha zungusha hivyo tutajua na bei ya bidhaa hivyo ili hata Mtanzania ataweza kuja kununua hapa, maisha yataenda, si ndio? Sasa kwa yule mchoraji sasa, na nimemwona anachora pale, sijajua anachora nini na ina maana gani, si ndio?
Haina shida.
Vitu ambavyo mnavichora ni mnachora na maana yake au ni ile mnachora for fashion?
Yaani ile picha uliyoiona pale ni ya mteja.
Ah, ni mteja kataka.
Haitaka, aleta picha yake sema anacholewa. Lakini sisi kwa picha tunaweza tukachora, tuseme kwa mfano ile pale Masai, si ndio?
Ndio.
Kwa huku Arusha Masai ndio kabila kubwa na ndio kivutio cha watalii unaweza kusema, si ndio?
Eh, huko Arusha ndo culture yake. Ehe, ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukachora picha kama ya Masai, si ndio?
Mm, mm.
Akija Aidha mtalii akiangalia anajua, oh, kumbe ni kazi, si ndio? Na yoyote ukihitaji picha yoyote ya mapambo ya nyumbani unacholewa, ya maana unacholewa,
Ah, kumbe ni kila kitu ni mtu anakuja kusema nichoree hichi bana.
ni kila kitu. Ukitaka kucholewa unacholewa, lakini pia picha zingine si.
Unakuwa zote hapo nimekuelewa. Sasa kwa wale wateja wa tuseme wa nje ya nchi wakija hapa, unawaelezea kwamba hichi kitu kinauzwa hichi, kinauzwa hichi, kinauzwa hichi, na wenyewe wanakubaliana na hiyo bei au na wenyewe wanapunguzwa?
Naweza nikasema kwa watu wa nje, watalii wa nje wakija wana bei zao. Yaani unaweza ukamwambia bei hii akaomba punguzo ukampa.
Na wana bei zao. Kwa hiyo Mwafrika ana bei yake na mtalii yule wa nje ya nchi ana bei yake, au bei ni moja?
No, sisi tuna bei yetu moja. Bei ni moja. Yaani kama kitu kinaweza 100,000, hata mzungu atauziwa 100,000.
Kwa hiyo lakini mzungu yeye ni ana afford. Yeye atataka punguzo kidogo kuliko Mwafrika.
Kuliko Mwafrika anaweza akakwambia kitu cha 100,000 ana 50,000. Lakini mzungu anaweza akakwambia 90, 95.
Okay.
Lakini sio mbaya kwa sababu sisi ni hapa tupo Arusha, si ndio?
Ndio tupo Arusha.
Waafrika ni wenzetu, si ndio?
Hatuwezi kuwakataa.
Tuwezi kuwakataa. Vitu vingi vingi wao wenyewe wamekuja kununua vitu vingi.
Sasa biashara ya maua na hizi furniture ipi ina wateja wengi kwa tuseme kwa hapa Arusha?
Naweza sema kwa hapa Arusha biashara ina wateja wengi ambao wanakuja kwa mfano kila muda, si ndio?
Ndio.
Naweza nikasema inaweza ikawa ni maua,
Ni maua
sababu ya maua yanauzwa bei ndogo.
bei ndogo,
Ni pale ua la bei ya mwisho labda unaweza ukapata ua la 15,000.
wala mwisho ndio bei ya chini.
Bei ya mwisho ya juu. Kwa hiyo hadi maua ya 4,000 hapo. Lazima wateja waje.
La buku
Gharama
huwezi pata.
huku
Kweli. Sasa ukikaa wiki nzima bila kuuza chochote, kwa wewe sasa unajisikiaje? Wiki nzima bila kupata chochote, bila kupata mteja.
Dogo hivyo. Unaweza ukakaa wiki nzima bila kuuza. Ila changamoto yake ni kwamba kama nilivyokuambia, Afrika ni hawakogo serious kwenye biashara kama hizi za kazi. Kwa hiyo ikifikaga ile kipindi cha low season ambacho wageni watalii wengi wanakuwa bado hawajaja, biashara inakuwa ngumu sana. Ikifika kipindi cha ile high season ile, ndio huku wateja wanafanyaje?
High season.
Wanaanza ku. Kwa hiyo naweza nikasema kuna muda maua kule labda, lakini huwezi kaa wiki nzima bila kuuza.
Mtazamaji, nadhani umejionea mengi sasa. Sasa hebu Kendri, hebu kama mtazamaji anataka kuja huku sasa, hebu tuelekeze vizuri ili aweze kuja huku hivi, kuja Arusha, mseme huko sehemu gani, na kwenye mitandao ya kijamii labda mnapatikana sehemu gani?
Sisi hapa tunapatikana Arusha, Kilombero Mataa. Yaani ukifika tu Kilombero Mataa utatupata. Alafu ukiingia kwenye website zetu, ukiingia Instagram, Facebook, search jina inaitwa Kushite, Kushite Tanzania. Ukiingia Instagram hapo utatucheki.
Sawa sawa. Na YouTube je?
YouTube pia sijajua kama tumeshaunga account, lakini sijapata muda wa kuangalia.
Lakini Instagram, Facebook pale Kushite Tanzania. Mtazamaji, hebu fungua pale kwenye channel ya YouTube, YouTube, Instagram, Facebook.
Instagram.
Andika tu Kushite Tanzania, wasubscribe, wape support vijana wenzetu, wanatengeneza vitu vingi, na pia utajionea mambo mengi zaidi ukija mwenyewe sasa kuliko kuja nikuambie mimi. Sasa mtazamaji, sina la ziada. Sina la ziada sana kuongea mambo mengi, ila andika Youth Media Tanzania, comment, subscribe. Pia nenda Facebook pale, andika Youth Media Tanzania, Instagram andika Youth Media Tanzania, tutatupata vyema. Jina langu ni Sospeter Festo Meki. Tukutane wakati ujao.